Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia channel yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Bila shaka channel yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu ilikuwa ina utulivu au ilikuwa kimya kwa muda kiasi. Ni kutokana na mazingira ya ubize wa kiubinadamu wa hapa na pale, lakini pamoja na yote hayo nishukuru sana kuendelea kufuatilia chaneli yetu hii, japokuwa ni muda mwingi kidogo imekuwa haipo kwenye kutoa baadhi ya darasa, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi kutuwezesha tena kufika katika darasa zetu ambazo tulikuwa tumezizoea, ambazo sasa tutaendelea nazo kupitia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na bila shaka tutaendelea kujifunza mengi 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 sana kupitiliza kupitia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hii leo limekuja darasa zuri sana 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 la mahaba, na nimekuwa nikipendelea sana kutoa darasa nyingi za mahaba kwa sababu pia maswali mengi yamekuwa ni mengi zaidi. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi kuhusu maswala ya kimahaba, ndio maana napendelea pia kutoa darasa nyingi ambazo zinahusu maswala ya kimahaba. Basi bila shaka tufuatilie darasa letu hili pendwa la leo litakalohusu maswala ya mahaba, na kuna talasimu hapa, kuna talasimu hizi za mahaba. Kwa hiyo zote nitazifafanua na matumizi yake, jinsi ya kutumia talasimu hizi. Usiache kufuatilia darasa hili mwanzo mpaka mwisho, utapata faida nzuri sana kupitia talasimu hizi ambazo ni mujarabu. Lakini pia nikumbushe, kutokana ni kipindi kirefu na ni muda mwingi darasa nyingi hatujazipata, basi usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kubonyeza neno like, kwani utakapo subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, ndipo utakapoendelea kupata darasa nyingine tofauti tofauti mbalimbali kupitia chaneli yetu hii, na ukawa unaendelea kupata faida kupitia darasa hizi insha Allah. Haya, tunaanza na darasa letu ambalo linahusu hii talasimu tunayoiona hapa. Hii talasimu hii ni ya mahaba. Hii talasimu ni talasimu ya mahaba, hakuna kinachofichwa, iko wazi talasimu hii kama ilivyo. Hii talasimu ni talasimu ya mahaba, lakini pia nimerahisisha kwa baadhi ya watu ambao kwao itakuwa ni vigumu kwenye upande wa Kiarabu. Basi kuna mahala hapa nimeandika mvutwa mvuta, mvutwa mvuta. Hapa mvuto utaandika yule unayemhitaji kimahaba, na hapa mvuta utaandika wewe unayemhitaji yule kimahaba. Ina maana mvutwa ila mahabati mvuta, ndiyo makusudio makubwa ambayo utakayoandika baada ya kujaza majina yako. Baada ya kujaza majina yako sehemu zote, unahakikisha unajaza majina yako sehemu zote hizi. Nadhani mmeona. Wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, nadhani umeona sehemu zote hizi za kuandika majina. Ukishaiandaa talasimu yako ukaandika majina kama hivyo ifuatavyo, utatafuta mshumaa mweupe, utatafuta mshumaa mweupe. Baada ya kutafuta mshumaa mweupe, basi utachukua talasimu yako utapakaa mafuta ya mvuto. Utachukua talasimu yako utapakaa mafuta ya mvuto ikiwa tayari umeshajaza majina. Baada ya kupakaa mafuta ya mvuto kwenye talasimu yako, utachukua ule mshumaa mweupe, utaichukua talasimu yako hii utaizungusha au utaifunga katika ule mshumaa. Kwa lugha nyepesi, utaifunga katika ule mshumaa na uzi mweupe. Baada ya kuifunga katika ule mshumaa na uzi mweupe, talasimu hiyo ikiwa tayari umeshaipaka mafuta yale ya mvuto, basi utanuia katika nyakati za zuhura.
Utanuia katika nyakati za zuhura kumkusudia yule unayemhitaji kimahaba, utamnuia kisha utawasha ule mshumaa, we fulani uko ulipo, basi moyo wako ukuwake juu yangu mimi, na kuita na kuvuta haraka sana kimapenzi kimahaba, wewe fulani uko ulipo, basi moyo wako uwe na mahaba kupitiliza, ukuwake moyo wako usiwe na amani, usiwe na raha bila ya kuniona mimi, au usiwe na raha bila ya kunipenda mimi na kadhalika. Basi utakuwa unanuia kwa manuizi hayo, kisha utaichoma au utachoma ule mshumaa, utakuwa unawaka kwa kuteketea, utasema fulani, moyo wako uteketee juu yangu. Kwa hiyo sasa hii ni talasimu ya mahaba, lakini inatumika kwenye mshumaa. Lakini talasimu ya pili ambayo tulikuwa tumeikusudia kwa upande wa darasa letu hili kwa siku ya leo ni talasimu hii hapa. Nadhani mnaiona ndugu wote mnaofuatilia chaneli yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Nadhani mmeiona talasimu hii, na yenyewe pia ina sehemu za majina, na sehemu za majina utaandika, utakata vipande hapa, utakata vipande kisha utaandika kwa makusudio kuwa utakata vipande hivi, alafu utakata vipande na hivi, alafu kisha hivyo vipande utaandika majina. Muhimu sana sehemu ya majina, nadhani nimesogeza karibu, naona hapo sehemu ya majina ni muhimu sana. Utaandika majina kama ilivyo, alafu baada ya kuandika majina utachukua ubani maka, utachukua ubani maka, lakini utachukua ubani zuhura, utachukua ubani zuhura. Lakini baada ya kuchukua ubani zuhura utachukua pilipili mtama. Wengi wao wamezoea pilipili manga, sio ya unga, zile mtama zenyewe, pilipili mtama utachukua hizo. Lakini pia usisahau kuchukua chumvi mawe, chumvi mawe. Lakini baada ya hapo utachukua panganati, utachukua na baruti. Ukishavipata vifaa hivyo, basi utachukua punje tatu za chumvi mawe utaweka kwenye kipande hiki kimoja ambacho umekichana cha mahaba, ukiwa tayari ushajaza majina yako. Lakini pia utachukua punje tatu za ubani maka utaweka, lakini pia utachukua punje tatu za ubani zuhura utaweka, lakini pia utachukua punje tatu za pilipili mtama utaweka, lakini pia utamimina vijibaruti kidogo, lakini pia utamimina vijipanganati kidogo katika talasimu yako hili. Baada ya hapo utaifunga ile talasimu, utaifunga ile talasimu. Hakikisha hivi hapa vinakuwa viko saba, alafu na hivi pia vinakuwa viko saba. Kwa hiyo hivi hiki na hiki ni sawa, kwa hiyo vinakuwa viko saba, lakini na hivi hapa pia hakikisha vinakuwa vipo saba. Baada ya kufunga dawa zako hivyo vikiwa hivi saba na hivi saba, kisha kila siku utachukua hiki kimoja na hiki kimoja, utakusudia kumuita kimahaba yule unayemhitaji, aidha ni mke, ni mume, ni rafiki, ni mpenzi, ni bosi na kadhalika. Utanuia kumuita kimahaba vile unavyohitaji wewe. Baada ya kunuia kumuita kimahaba, unachukua viwili, kimoja hiki kimoja hiki, unakuwa unachoma kwenye moto mkali. Lakini tafuta nyakati za zuhura, za shams, nyakati za zuhura na shams, utatafuta nyakati hizo. Lakini pia utatafuta na nyakati za mushtara, ndo nyakati nzuri za kuchoma kimahaba juu ya talasimu hizi. Utanuia we fulani uko ulipo unahitaji 1 2 3, moyo wako hivi na hivi. Basi baada ya hapo utachoma vitalasimu hivi, atakuja haraka huyo mtu kimahaba. Hakika usiache kubonyeza neno subscribe katika channel yetu hii pendwa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kubonyeza neno like ili kuendelea kupata darasa nyingine nzuri zaidi ya hizi zinazoendelea kupitia channel yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.